Kwa jina naitwa Masele Chapombe, sura biashara mdomo ofisi, au ukipenda rais wa Levi Tanzania. Basi kwa siku ya leo nitakuwa host wako katika kipindi changu kizuri sana ambacho kinaitwa Wazo la Mlevi katika TV yetu hii Mgawe TV. Siku ya leo nimependa kutembelea Mbezi, maeneo mazuri kabisa yenye upepo mwanana, ambapo ndio kitovu cha usafiri wa kwenda mikoa yote Tanzania. Lakini basi kikubwa ambacho leo nataka nikiongelee ni kile kile ambacho kimetufanya tuone Tanzania imekuwa tena mpya, na kama unavyoona Mbezi imekuwa nyeupe safi kabisa. Leo nataka nijue mazingira mazima ambayo tofauti na mara hii ya pili ambayo nimekuja sasa hivi Mbezi tena. Mara kwanza Mbezi ilikuwa ni vibanda tofauti tofauti vingi sana. Sasa hivi Mbezi imekuwa ni nyeupe, ni safi. Lakini kikubwa ninataka niongee na wakazi wa Mbezi, niongee na wale waliokuwa wenye vibanda vyao na wale ambao walikuwa wanapata huduma kutoka katika vile vibanda. Je, huduma sasa hivi inakwenda vipi? Je, wakiondoa vibanda vyao wanapata tena wateja kama mara ya kwanza? Na wale waliokuwa wanapata huduma, je, kuna tatizo? Lakini basi mimi nitapata majibu kutoka kwao wale wakazi wa Mbezi na wale wafanyabiashara waliokuwa wanafanya Mbezi. Mbezi ukiangalia sasa hivi ni Mbezi nyeupe, ni Mbezi safi ambayo sasa inaonekana. Ninaamini pia serikali imeondoa majanga ya ajali kwa wale Watanzania ambao walikuwa wanakufa kizembe kutokana na kutokujua haki zao na mazingira waliokaa. Serikali imetusaidia, lakini naamini kuna wengine wanaweza kuwa wanalalamika, wengine wakafurahi. Lakini nitapata maoni kutoka kwao wakazi wote wa Mbezi. Mwisho hapa nilipo niko, ukielekea kushoto kwangu unaelekea stendi ya daladala na stendi kuu ya mabasi, ama ukipandisha njia hii pia. Hii ni njia ya kuelekea Goba, hii ni njia ya kuelekea town. Basi nitatoka maeneo haya nitakwenda kwa wakazi ambao wanafanya biashara zao tofauti tofauti na kupata maoni kwao. Usichoke, mimi ni Masele Chapombe, niko pamoja na wewe, nifuatilie ujue ni kipi ambacho tunaweza kukipata siku ya leo kwa wale wakazi wote wa Mbezi. Tuko pamoja, nifuatilie. Bwana, embe shilingi ngapi?
1000 2000.
Nakuja ndugu zangu. Basi niko maeneo ya Mbezi vile vile kama nilivyowaambia, niko katika mazingira mazuri sana. Ninamwona ndugu yangu anafanya biashara ya mtumba, nitapenda kuongea naye. Samani, kwa jina naitwa Masele. Unaitwa nani ndugu yangu?
Asmani Mohamed.
Asmani Mohamed. Asmani, samani nimekuvamia katika biashara yako, lakini kikubwa nilichokupendea wewe kwanza ni mchapakazi na pia bado unawajibika katika hapa, ni kazi tu, kazi iendelee, si ndio?
Sasa
Mimi naamini kwamba Watanzania wanapenda kuhangaika na kutafuta, lakini kikubwa zaidi nilikuwa naomba tu niongee na wewe baada ya serikali kutoa agizo la kwamba wale wote waliojenga vibanda pembezoni ya TANROADS waviondoe, je, wewe umelichukuliaje hili swala?
mimi nimechukulia ni kawaida, ila tu cha msingi ni mazingira. Serikali kama itaweka mazingira vizuri na kuelekeza watu, bwana nendeni sehemu fulani, sehemu ambayo watu wanaelekeza kama kuna biashara, watu wanaenda.
Sasa kama sehemu ambayo kuna biashara, je, wewe hapa mimi naona mpaka sasa hivi bado unaendelea na biashara, lakini nikiangalia hususan sehemu nyingine naona vibanda vimeondolewa, lakini sasa hivi naona kuna meza meza zimewekwa, na pia katika meza hizi watu pia wanaendelea kufanya biashara. Je, hii mnaichukuliaje? Je, serikali wenyewe pia wametoa ruksa hivi?
Sasa hapo mimi sijajua, lakini kikubwa wao walichokuwa hawataki ni vibanda. Vibanda kwa sababu ndio vinazuia maduka ya watu. Unaona? Ndio vilikuwa vinazuia biashara zingine za watu ambao wanalipa kodi kwenye sehemu. Kwa hiyo vibanda vishaondoka, ndio hivyo sasa tunasikiliza kama watasema tena bwana hata meza za chini hawataki, basi tutapata wanachokitaka wao.
Mimi nikuulize labda, je, hapa unapofanya biashara wewe, je, unaona ni sehemu salama kwako?
Sio sehemu salama.
Sio sehemu salama. Na wewe hujabuguziwa?
Kubuguziwa ndio kama hivyo. Ushaambiwa tuondoke, lakini sasa ndio hivyo tunasubiria kwamba mazingira wanatupeleka wapi.
Okay.
Huwezi kukaa nyumbani wakati una familia inakuhitaji.
Na sehemu zenyewe tunapatia kipato ndio kama hizi. Kwa hiyo tunasubiria bwana, ukiambia bwana nenda sehemu fulani, unajua natoka hapa naenda sehemu fulani.
Sasa mimi naamini wewe sio mbishi kwa serikali, ni wewe ni mchapakazi na unapenda kutii maagizo ya serikali.
Kazi.
Sasa basi, mimi nataka labda niongee mawili matatu tu. Kwa sasa unapata wateja vizuri?
Wateja wapo.
Uko tayari serikali kuambia ukafanye biashara sehemu hii ambayo wenyewe utakayopanga? Uko tayari?
Kama wakinielekeza bwana nenda sehemu fulani, mimi naenda.
Basi mimi nafurahi.
Serikali.
Mimi nafurahi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda nikuulize tu moja. Je, wewe unapendezewa na serikali kuondoa vibanda katika mazingira ya pembezoni ya barabara?
Kuondoa vibanda ni sahihi kwa sababu vibanda vilikaa sehemu ambazo sio sahihi. Na kama hivyo nilivyokuambia kwamba vibanda ndio vilikuwa vinazuia maduka mengine ambayo hayaonekani kwa watu ambao wanalipa kodi.
Asante sana. Umesema kwa jina unaitwa nani?
Athmani Mohamed.
Asante sana. Mitumba yako ni shilingi ngapi?
Kwa moja au
Vyovyote unavyoenda kwa moja moja labda ni shilingi ngapi?
tegemea kama mzigo nimefungua labda inaweza kawa 5,000 5,000 au 3,000.
Okay. Naona kuna mteja hapa, mama karibu. Basi kwa jina anaitwa
Masere.
mimi huyo. Na wewe pia?
Athmani Mohamed.
Asmani Mohamed, nashukuru sana kwa kupata maneno yako mawili matatu. Host wako Masele Chapombe. Baada ya kutoka roundabout ninasogea maeneo ambayo ya kuelekea stendi ya Malamba, lakini hapo hapo kutoka kwenye lami bado kuna biashara zinaendelea kufanyika na kuna watu ambao naweza nikaongea nao, na hapa namkuta kuna mtu mmoja anauza mitumba, mikanda. Samani brother, samani kidogo, naomba niongee na wewe. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Lule.
Saidi Lule. Saidi Lule, jinsi zako unauza kwa shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Napenda watazamaji kidogo wakuangalie.
5,000.
5,000. Saidi Lule, sasa mimi naomba kitu kimoja tu nikuulize, samahani kwa kukuvamia. Saidi Lule, serikali imeongelea swala moja zima kabisa kwamba vibanda vilivyo karibu na TANROADS, karibu na barabara vivunjwe, biashara zisifanyike. Lakini hususan Mbezi nikiangalia upande kuelekea Goba, kuelekea Msumi, Msakuzi, Makabe, sehemu nyingine naona vibanda vimeondolewa. Lakini kuna pembezoni ya barabara nimeona kuna laba zipo, nimeona kuna nguo zimewekwa, na hususan ukivuka barabara hii kuelekea stendi ya Malamba pia naona bado kuna nguo zinauzwa. Je, hilo agizo kwanza mlikubaliana nalo?
Agizo tumelikubali.
Okay, safi sana. Je, kwa nyinyi hapo mpaka sasa hivi mnaendelea kuuza, kwamba je, serikali imewapa muda kidogo ama nyinyi wenyewe mmeamua tu kuuza?
Hamna maandalizi yote kuhusu sisi. Eneo ambalo limetengwa ambalo inatakiwa sisi twende, ina maana sasa hivi limeshajaa wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi tunaotuona hapa ndio sisi ambaye hatujui wapi tuende. Kwa hiyo tunachofanya hatuwezi kuweka makorokoro yetu nyumbani. Tunakuja, tunavizia, tunapanga, maisha yanaendelea. Lakini sehemu husika bado ya kwenda kufanya sisi biashara bado haijatayarishwa. Na ile ambayo ilikuwa imetayarishwa, na maana wafanyabiashara walioandaliwa ni 100, wafanyabiashara wako 700. Kwa hiyo 500, 600 wote wako hewani. Hawana sehemu ya kwenda.
Kwa hiyo kwamba tayari maeneo ya maandalizi ya wale wote watakaohamishwa maeneo yao tayari yapo, lakini hayatoshi, hayakizi vigezo kwamba ni watu wengi kuliko vile walivyoandaa. Je, sasa mimi naamini wewe ni Mtanzania ambaye haupendi kuleta bughudha au kutoheshimu kauli ya serikali, na nimekusikia vizuri sana kwa sababu kwanza wewe ni kuangalia ni mchapakazi, kama kauli ya mama, kazi iendelee, naona na kweli kazi inaendelea na umeamua kweli kuchapa kazi. Sasa basi, kama ni hivyo imetokea kwa wewe, ili uje uondoke bila kero, je, wewe unaamua labda kutoa wazo kwa serikali wafanyaje ili uweze mkafanya biashara bila usumbufu?
Watufuate kwa utaratibu, alafu watuambie bwana, nyinyi hapa mtakiwa muondoke, mfuateni huyu. Kuwe na kiongozi kama ni wa serikali, kama ni wa masoko, kama wafanyabiashara, tumfuate aende akatuonyeshe sehemu husika kufanyia sisi biashara. Sio ukisema tuondoke tuende nyumbani na ama korokoro, nyumbani hasi tunaenda kumuuzia nani?
Sasa inamaanisha kwamba eneo hili katika kufanya kwako biashara mlipewa na serikali pia.
Hatujapewa na serikali.
Je, ni nani alikupa dhumuni ukaweka vitu hapo?
Tunajiongeza wenyewe katika harakati ya kupambana na maisha.
Hapo sawa. Kwa hiyo sasa hapo mimi naamini umeongea ni vizuri kabisa. Wewe naamini kwamba una ombi kwa serikali. Naamini kwamba serikali inawasikiliza wanyonge na serikali inawasikiliza wale wachapakazi. Kwako wewe una lipi la kuongea kwa serikali ili uendelee kutafuta lako kihalali?
Watuwekee utaratibu kwamba mnatoka sehemu fulani mnaenda sehemu fulani, na ambapo na hiyo sehemu wanahakikisha kwamba tunakizi kutokana na idadi ya watu tuliopo. Sio unaenda kutuonyesha maeneo ya watu 5 alafu tunakwenda kule watu 900. Tatizo linakuwa liko bado liko pale pale. Na maana wale 500 wakikaa pale 400 wanarudi kule kule ambako wameondolewa, na ndio kinachofanyika hapa Mbezi sasa hivi.
Sawa sawa. Nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa, mtazamaji wa Mgawe TV, ni Masele Chapombe, host wako kwa leo. Ameongea hapa mfanyabiashara wangu kwamba yeye sio mbishi. Yeye anachoomba serikali ijaribu kuwawekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara zao. Na yeye amejiongeza ili familia iendelee kuishi. Mimi naona ni sahihi kabisa, lakini serikali yetu ni sikivu na mimi nitasikia. Labda na mimi niongee pembeni tena na wawili watatu. Asante sana. Naomba tukae kidogo tuongee. Mambo vipi brother?
Bwana fresh.
Ndio. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Vitalis Lucas.
Vitalis Lucas. Vita bwana, mimi nimeongea na ndugu yangu pale, kaniambia kwamba bwana tunafanya biashara. Si wenyewe tumejiongeza tu, lakini ili watoto waweze kuishi na maisha yaendelee kama serikali yetu inavyosema, hapa ni kazi tu na kazi iendelee. Lakini naamini serikali imesema vibanda viondolewe, vimeondolewa. Na pia nikashangaa hapo kuna biashara zinaendelea, nikasema labda je, wale wengine waliondolewa biashara zao wanaweza kusema labda nyinyi mmependelewa, lakini ndugu yangu kaniambia kwamba hapa pia si ruksa. Lakini basi naamini wewe unaweza ukaongea vitu vizuri kwa serikali yetu ambayo ni sikivu. Je, ifanyeje ili muendelee kufanya biashara yenu vizuri na ili mwapate wateja wale wale ambao kila siku kama maisha yalivyokuwa zamani? Je, wewe una lolote la kuongea?
Lolote lipo la kuongea.
Naomba kidogo serikali kusikie na wananchi wakusikie, wale ambao pia wanashindwa kuongea na mimi nitawaongelea.
Nasema kwamba yani hapa sisi tulipo Mbezi hapa, umeona ile sehemu ya kwa Beda pale, umeona ile ni ndogo kwa sababu wafanyabiashara tuko wengi, ile sehemu ni ndogo. Kwa hiyo wafanyabiashara tupo karibuni 8,000, lakini sehemu ile ya vizimba pale vipo karibuni labda 4,000 au 5,000. Kwa maana ndio tatizo kubwa hiyo, lakini ingekuwa natutafutia sehemu ambayo kubwa, wote tungeenda tungekaa sehemu moja, lakini sasa sehemu yenyewe ni chache, ndio maana tunazagazagaa humu.
Sasa kwamba kumbe tayari sehemu ipo, lakini tatizo ni sehemu ni ndogo.
Ni ndogo, soko ni dogo sana.
Kwa hiyo hapo kikubwa sana serikali ikiamua kutafuta eneo kubwa lingine, upo tayari kuhamia maeneo hayo?
Mimi niko tayari.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako, na mimi napenda kwamba serikali yetu endelee kuangalia wale wanaotafuta hela kwa haki, basi wajaribu kuwatafutia eneo mazingira mazuri, tusiende katika maisha ambayo kama ya zamani. Napenda Tanzania sasa hivi ni wasikivu na serikali yetu ni sikivu. Mimi naomba kwamba tu kama ulichoongea wewe, hebu ongea neno la mwisho kwa serikali, kile unachokiomba wewe kifanyike.
Ninachokiomba mimi kifanyike, watuandalie soko kubwa hapa Mbezi ili tufanye biashara, tukusanyike kwa pamoja.
Asante. Na inavyoonekana sasa hivi Mbezi ndo kitovu cha usafiri.
Yaani ndio kila kitu hapa.
Kwa hiyo kikubwa watengeneze bonge la soko.
Ehe, ili tuenee machinga wote.
Asante sana. Basi mimi naamini ujumbe umefika na serikali itafanyia kazi. Asante sana. Mungu akubariki mheshimiwa.
Vizuri vizuri.
Una mtu kumsalimia?
Namsalimia tu mwanangu yuko Kigogo.
Asante, amekusikia. Naona umemisi. Okay, asante sana. Ninaendelea na kujaribu kuongea na wananchi na wafanyabiashara wa baada ya hapo basi nitakwambia nini kinachofuata. Nifuatilie Masele Chapombe, sura biashara, mdomo ofisi, Rais wa Livi Tanzania. Twende pamoja.